Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa mpya kabisa, hii inamhusu Harmonize Konde Boy. So tunafahamu kabisa kwamba Harmonize tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana lebo ambayo inatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inang'arisha vipaji vya wasanii wengine chipukizi kama vile Ibra. Tunamuona amefanya vizuri sana akiwa ni msanii ambaye amekuwa introduced na Konde Music Worldwide exclusively. Tulikuwa hatumfahamu kabisa Ibra, lakini kupitia Konde Boy, kupitia Konde Music Worldwide sasa hivi tunamfahamu na amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava kwa mwaka 2020. So tukija upande mwingine ni kwamba Harmonize ameamua kumsaidia tena mtu mwingine, tunaweza kusema kwamba msanii mwingine ambaye na yeye pia ameonekana kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, tukizungumzia swala zima la sauti. Na kwa raundi hii bwana ni msanii wa kike ambaye kiukweli Harmonize amemspot kupitia Instagram. Ameona video zake akiwa anaimba cover za wasanii tofauti tofauti kama vile Aslay na wasanii wengine kibao, ambapo Harmonize ametamani kufanya naye kazi. Sasa haijajulikana vizuri, bado hatujapata update exclusively kabisa kuhusiana na nini kitatokea kwa msanii huyo, kwa sababu kwa sasa hivi bado hilo swala lipo katika uongozi wa Konde Music Worldwide, lakini tukipata habari kamili tutakuletea. Lakini kwa sasa hivi ninachotaka kukujulisha ni kuhusiana na issue nzima ya kufahamika kwa msanii huyo ambaye inasemekana kwamba hivi karibuni tu atajiunga pale Konde Music Worldwide kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Harmonize amevutiwa sana na uwezo wake wa kuimba. Mwanadada huyu kiukweli ana sauti kali sana kiasi kwamba Harmonize mwenyewe amemkubali. So kitu ambacho amekifanya huyu mwanadada ni kwamba ni mtu ambaye huwaga anaimba zile cover music. Kwa mfano msanii akitoa ngoma basi yeye anaimba cover version yake na huwaga ziko vizuri sana, na alikuwa akiimba cover za wasanii tofauti tofauti, wala hajaimba kabisa ngoma ya Harmonize. Lakini kwa sababu angeimba ngoma ya Harmonize tungesema kwamba alikuwa akiimba ngoma ya Harmonize, na ndio maana ikasababisha mpaka Harmonize mwenyewe akamuona na akapenda sauti yake. Lakini mwanadada huyu bwana alikuwa akiimba ngoma tofauti tofauti. Kwa mfano cover ya kwanza kabisa alikuwa anaimba cover ya Hauna by Aslay, ni ngoma ya Aslay. Mwanadada huyu alikuwa akiimba na Harmonize akaiona na moja kwa moja akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile ngoma nyingine tena ambayo aliimba mwanadada huyu ni ngoma tofauti kabisa na ngoma ya Harmonize. Hii hapa inaitwa Pambe. Hii ni ngoma ambayo pia alikuwa akiimba cover yake na Harmonize amependa sana sauti hiyo bila kujali cover ya wimbo gani alikuwa anaimba. Ndio maana anasema kwamba kama ipo ipo tu. Ndio hicho kitu ambacho kimetokea kwa mwanadada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Angela_TZ, anapatikana hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na ndio maana kwa hiyo kwa muda mrefu sana kwa Harmonize ameposti video za huyu dada mbili, na pia ya tatu akaposti conversation wakiwa wanazungumza, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize hakuwepo nchini, alikuwepo kule Ghana na kuna project alikuwa anaifanya. Tutakuletea update kuhusiana na swala hilo alilokuwa kuhusiana na project ambayo alikuwa anaifanya. Cha msingi wewe kuwa tu karibu na sisi, utopitwa na chochote. So Harmonize alivyoposti video ya kwanza kabisa ya mwanadada huyu akiwa anaimba wimbo wa Aslay, ambapo wimbo ulikuwa unaitwa Hauna, ni kwamba Harmonize aliandika tu pale kwamba wow. Baada ya kuposti video hiyo akaandika wow, mnasemaje anaweza akafanya jambo? Yani ameandika wow, mnasemaje anaweza akafanya jambo, akaweka pale alama ya kiulizo, akasema kwamba anayemfahamu naomba anitagi akaunti yake, kwamba alikuwa Harmonize anatamani sana kumjua kiundani na kutazama kazi zake mbili tatu huyu dada. Kwa hiyo akawa ana request kwamba kwa mashabiki kwamba kama wanaona anaweza akafanya jambo, basi anayefahamu akaunti ya huyu dada amtagi Harmonize. Na kweli baada ya muda mfupi ni kwamba Harmonize akaposti tena video nyingine ambayo ilikuwa ni ya Angela tena akiwa anaimba cover nyingine, ambayo cover hii bwana ilikuwa ni cover ya wimbo unaofahamika kwa jina la Pambe. Akaandika pale wow, I like her, akatagi pale Angela TZ, please bro. Duke Boy. Duke Boy ni moja kati ya meneja katika lebo ile ya Konde Gang. Ni moja kati ya ni artist manager katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo Harmonize alimuomba meneja huyo wa Konde Music pale amtafute huyu mwanadada anayefahamika kwa jina la Angela TZ.
Kwa hiyo baada ya hapo sasa ni kwamba hatujajua kwamba nini kita happen. Kwa hiyo kwa vile sasa hivi leo hii, siku hii ya leo, Harmonize amesha drop Dar es Salaam, ameingia Tanzania kutoka kule Ghana. Kwa hiyo ni kwamba kuna kitu labda kita happen, tutakijua zaidi. Lakini all in all ni kwamba Harmonize ameposti conversation, yani mazungumzo yao ya yule dada ambaye alikuwa anaimba cover hizo, mwenye kipaji cha ambacho kiukweli kimemvutia yeye mwenyewe Harmonize. Ni kwamba Harmonize aliingia DM kwa yule mwanadada akaandika pale "Hello Queen Angela." Alianza hivyo. Mwanadada alikuja akajibu kwa kuweka emoji za kilio na kushangaa, yani kwa sababu ni surprise, kwa sababu mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kama huyu hapa Harmonize akikucheck DM, na wewe pia ukiwa ni mmoja kati ya wadau au msanii wa mziki, msanii mchanga hususan, lazima itakuwa ni kitu cha kufurahia sana, ni inakuwa kama ndoto vile. Na huyu mwanadada kweli aliweka emoji pale za kulia, alafu akaweka pale hii ni ndoto, akiwa ameuliza. Harmonize akaja akajibu akaandika kwamba "I love your voice, please I need you on my next song." Bwana. So ni kwamba hii itakuwa ni collab, inamaanisha mpaka hapa Harmonize ameshaanza kufungua, ameshaanza kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Ameandika kwamba nimependa sana sauti yako na ninakuhitaji katika wimbo wangu unaofuata. Tafadhali naomba ukupendeze. Angela akaandika kwamba kaka, unamaanisha mimi? Yaani niimbe na wewe hivi kweli unaongea hivi kweli naongea na wewe? Ameweka pale emoji za kucheka, akaandika pale yes queen, ikikupendeza. Lakini ameomba, yani kwamba Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa amejiexpose yeye mwenyewe akiwa anaomba kolabo na msanii ambaye ni mchanga, msanii ambaye anaimba cover music. Ni kwamba Harmonize amemuomba kolabo kutokana na ile crispy voice aliyokuwa nayo, yani sauti yake ile ilivyokuwa kali. Harmonize amependa sana kufanya kazi na yeye. So mwanadada alijibu meseji hiyo kwa ukurasa, tunasemaga kwamba ametuma ukurasa mrefu sana akiwa amejibu ile ombi la Harmonize ambalo amemuomba afanye naye kazi. So Harmonize, huyu dada amejibu hivi: kiukweli nashindwa cha kuongea. Kama ikitokea nikapata nafasi nitaendelea kutukuza na kuheshimu uwepo wa Mungu wa mbinguni, sababu nimekuwa mtu wa kukataliwa, kunyanyasika kwa sababu ya tatizo langu la miguu. Hata wazazi wangu wamenikataza kuimba mziki sababu wanasema watu wote wanaoimba mziki wana mionekano mizuri, ila kutokana na tatizo langu la miguu tumehangaika mahospitalini na kila sehemu wananikataza kuimba mziki, wanataka nikajifunze kushona cherehani. Nikipata hiyo nafasi ya kuimba na wewe, kiukweli nitaendeleza kutukuza na kuheshimu uwepo wa Mungu wa mbinguni. Asante sana kaka yangu, asante sana kaka yangu, nashukuru sana. So hicho ndo kitu ambacho amekiposti Harmonize baada ya kufanya mazungumzo machache tu na Angela TZ. So ni kwamba kumbe kitu kingine ambacho tumekigundua, kwa sababu hii update nimeileta ya haraka haraka, ni kwamba mwanadada huyu bwana ni kwamba alikuwa pia ana tatizo la miguu, na kama tunavyofahamu ni kwamba wazazi wengi ambao wana watoto wenye matatizo kama haya huwaga wanawashauri wakajifunze ufundi, hususan ufundi wa cherehani na vitu vingine kama hivyo. Lakini Angela yeye ana passion ya muziki na anapenda kuimba, basi alikuwa aliamua kukiendeleza kipaji chake hivyo hivyo kwa kufanya cover. Lakini leo kweli Mungu amemuona na ameamua kumtumia Harmonize kufanya naye kazi. Kwa hiyo hapa inaweza ikawa ni bonge moja la nafasi, bonge moja la opportunity kwake huyu mwanadada Angela kufanya kazi na Harmonize. Na sasa hivi tayari ukipitia Instagram kule ukisearch Angela TZ basi zitakuja page kibao. Kuna page kama zisizopungua 14 ambazo zote zinajiita Angela. It means kwamba Angela sasa hivi ameshaanza kugain fan base na watu wameshaanza kumtafuta kwamba ni nani hasa. So tunasubiria project ambayo atafanya na Harmonize itakuwaje na itamsaidia au itabadilisha maisha yake kwa namna gani. So hicho ndio kitu ambacho tunachokisubiri. Lakini Harmonize baada ya kuposti conversation hizo na Angela, Harmonize akaandika kwamba don't worry Queen Angela, na pia vile vile asante, yani usiwe na wasiwasi Queen Angela, pia vile vile asante kwa kunikubalia kazi yangu, kwa kunikubalia kazi yake Mungu. Kazi yake Mungu haina makosa kwa makusudi.
Kakupa ulemavu, lakini kwa upendeleo akakupa kipaji kikubwa. Nipo safari, I will be in Dar es Salaam kesho, pull up the Konde Gang headquarters, let's do this. Akiwa anamaanisha kwamba sasa hivi niko safarini, yani kweli na kabisa. Na hii post wakati anaposti Harmonize alikuwa yuko Addis Ababa International Airport, yani kule uwanja wa ndege wa Addis Ababa. Addis Ababa ni mji mkuu wa kule Ghana. Kwa hiyo Harmonize alikuwa yuko Addis Ababa kule airport akiwa anarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo amesema hapa kwamba usiwe na wasiwasi, kesho nitatua Dar es Salaam, naomba usogee Konde Gang headquarters tufanye kazi. Oya, my people, my first song 2021 featuring Angela TZ. Amesema kwamba amewapa habari watu wake kwamba nawapeni habari watu wangu, wimbo wangu wa kwanza kabisa mwaka 2021 nitakuwa nimemshirikisha Angela TZ. Recording her part tomorrow night. Kwa kesho usiku atarekodi nafasi yake. I can't wait to see her. Trust me, I love her. Amesema kwamba siwezi kusubiri kumuona, kiukweli niamini nampenda. So ni kwamba mwanadada amepata bahati ya kufanya kazi na Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini kitu ambacho mimi nimependa kupitia hizi conversation za Harmonize na huyu mwanadada Angela ni kwamba Harmonize yuko humble sana. Huo ni ukweli, na mimi ni mtu wa kuspeak fact, nasema na tell as it is, nakwambia kama jinsi ilivyo. Kiukweli kabisa kwa hizi conversation na the way Harmonize alivyosema, nimependa sana the way alivyosema kwamba Mungu kwa kuna maneno hapa ameandika Harmonize, kiukweli sijawahi kuyasikia, ndo nimeyaona hapa. Ni kwamba amesema kwamba kazi yake Mungu haina makosa, kwa makusudi kakupa ulemavu, lakini kwa upendeleo kakupa kipaji kikubwa. Ya, hili ni neno zuri sana kamwambia huyu mwanadada, na linaweza likawa limemuinspire na amejisikia vizuri kiukweli. Ni bonge moja la kitu ambacho amekifanya Harmonize. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, lakini nitakuzidi kukuletea update kuhusiana na vitu ambavyo vitazidi kuhappen kati ya Harmonize na Angela na vitu vingine kibao. Story ni nyingi sana. Cha msingi zaidi ni wewe kuweka maoni yako kwanza kuhusiana na hii hapa. Unaweza kuweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. Hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi. Oh yeah.